Ndani ya mkoa wa Simiyu kumewahi kutokea na tukio la kihistoria ambapo kuliwahi kuwa na tawala ya Kitemi. Tuko katika moja ya koo za Kitemi hapa kwa Chifu Ndaturu Masanja. Leo bwana, tutapata historia fupi, nini aliwahi kuifanyia jamii, nini aliwahi kufanya katika utekelezaji wake wa majukumu yake kipindi kile, na vipi sisi wakazi wa Simiyu tunatakiwa kuenzi utamaduni na asili yetu kama wakazi wa Simiyu. Kama nilivyokuambia, niko moja ya koo ya kichief ama ya Kitemi ambayo iliwahi kutokea miaka ile pale ya nyuma, na kama unavyoona nyuma yangu kuna mti mkubwa sana. Unaambiwa huu mti umekaa zaidi ya miaka 100 toka ulipokuwa ukikua, na ndio mti ambao ulikuwa ni mti wa chief, na kuna historia nyingi tutaisikia na pia utaelezewa mambo mengi ambayo huenda wewe mkazi wa Simiyu hukuwahi kujua wala hukuwahi kusikia popote. Leo sisi Nyanza TV, Nyanza Farm tutakusogezea yote ambayo wewe mkazi wa Simiyu ama wewe unayenisikiliza nje ya Simiyu unatakiwa kujua kwamba Simiyu pia tuna vitu vya kihistoria.
Naitwa Jetruda Kija Ndaturu. Majina yangu yote yanatambulika. Kipenda niite Kija, kipenda niite Jetruda Ndaturu.
Sawa.
Ni mmoja wa wanafamilia.
Sawa. Mama, mimi naomba tu nikukabidhi mic letu ile pale utupe historia kwa ufupi, afu baada ya hapo ndo utatutembeza kwenye baadhi ya maeneo ya familia, utatuambia wewe ni nani kwenye ukoo, alafu baada ya hapo utatupa historia fupi ya mzee wetu ama chifu wetu wa kipindi kile mpaka leo tawala inashikiliwa na nani. Si vyema tukijua kupitia wewe.
Asante. Mi ni mtoto wa Chifu Ndaturu. Ni tuko watoto wengi, tulizaliwa watoto kama 46 hivi. Kwa hiyo ni wa mbali tu, lakini tuliobaki ni wachache. Tuko mama tofauti, ni watoto wa mama zetu 10, lakini wote tumekulia kwenye hiki kiwanja.
Mama mmoja. Ndio. Ndio.
Hakuna mtoto ambaye tulionyeshwa kwamba yuko nje, mtoto wa nje. Wote tulikulia hapa nyumbani.
Ndio. Kwenye hao watoto 40, mama wewe ni mtoto wangapi?
Mpaka niangalie kwenye kitabu. Labda kwa mama yangu aliyenizaa ndo mtoto wa sita.
Ndio. Sawa.
Mama alizaa watoto 8, kwa hiyo mimi ni mtoto wa sita.
Na hao watoto 40 mpaka sasa hivi wapo?
Kama unavyoona eneo tumeisha sana.
Ndio.
Tuko wachache 10 na tu.
Chifu alikuwa ni mtu aina gani? Kwa sababu wewe ni mtoto, baba anakuwa unamuona. So vibaya kama tukijua chifu alikuwa ni mtu aina gani kipindi kile. Alikuwa aidha ni mpenda watu, alikuwa ni mwajibikaji. Sio vibaya tukajua chifu alikuwa ni mtu wa aina gani kwa kipindi chake.
Chifu au baba yangu alikuwa ni mtu mwadilifu.
Ndio.
Alikuwa ni mtu anayependa watu, anapenda kusaidia watu. Alikuwa hapendi kuona mtu anahangaika hata kama ni anaumwa.
Ndio.
Atajitosa na usafiri wake, atamfuata, atamleta, atamtibisha, baadaye atamrudisha. Wengine alikuwa anawachukua na kuja kuwaingiza shule. Wazazi wao hawataki kusomesha watoto wa kike, lakini yeye alikuwa anafanya hiyo kazi ya kuwachukua watoto anasomesha bila kujali kwamba huyu sio ukoo wangu, ni wa ukoo wangu. Amesaidia watu wengi. Wakazi wa hapa Simiyu wanaelewa, na kuna watu wanaoelewa zaidi ya mimi kulingana na umri wangu.
Sawa.
Ndio.
Lakini pia mama, Simiyu sasa hivi ni Simiyu, lakini kabla ya Simiyu hata chief na yeye pia alikuwa hayuko Simiyu, alikuwa ni Shinyanga. Lakini pia Somanda, kuna Somanda, kuna Bariadi. Pia tunatamani kujua ilikuwa ni Somanda hii hii ambayo tunaiishi sasa hivi au ilikuwa ni jina jingine au ilikuwa ni namna gani?
Ni Somanda hii hii haijabadilika.
Neno Somanda lilitokana na nini mama?
Jina Somanda lilitokana na kusomanda kuja mwa chifu kujulia. Walikuwa na somba matumbo kuja kula kwa chifu kipindi kigumu, kipindi cha njaa.
Ndio.
Kwa chifu kila kitu kilikuwepo. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja wanabeba vyakula, wanakula, wanabeba vyakula, wanabeba nyama. Na hili eneo kulikuwa na wanyama pori. Kwa hiyo kwa chifu ilikuwa hamna shida, wanapata nyama tu, wanyama wadogo wadogo walikuwemo, hata kwenye mlima wa chifu walikuwemo. Kwa hiyo na kwenye huu mti mkubwa unakuta watu wamejaa, hasa wanaume. Wanawake walikuwa na mti wao. Kwa hiyo ni kula, ukipenda uendelee kuishi kwa chifu sawa, ukipenda ubebe vyakula, na kulikuwa na magala ya watu ya kusaidia watu, ya familia pembeni na ya kusaidia.
Ya kusaidia watu pembeni pia. Bariadi.
Bariadi ndio hii.
Kwa sababu sasa hivi wanaita mtaa kitongoji, lakini Bariadi ndio Somanda iko Bariadi. Na wakati huo Bariadi ilikuwa haijawa wilaya. Wilaya ilikuwa ni Maswa. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni watu wa kutoka wilaya ya Maswa, mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo kilichobadilika ni mkoa peke yake, tumekuwa wa Simiyu.
Ndio.
Kutoka Shinyanga tumekuwa wa Simiyu.
Hapo katikati toka utawala wa Chifu Ndaturu mpaka muda huu hapa tunaongea mpaka kizazi hiki hapa kumepita machifu wangapi nyuma yake?
Baba uchifu uliishia mwaka 62 ndio kuingia sasa uhuru, ameendelea mpaka kifo kimempata.
Baada ya yeye Kifo kimemkuta akiwa bado ni chifu.
Kwa hiyo mwaka 76 alikuwa anaendelea na lile jina lake la uchifu na mila anazishikilia mpaka kifo kimemkuta mwaka 76.
Ndio.
Baadaye ndio ukaja wakakaa tena wanaikulu wakateua chifu mwingine ambaye ni anaitwa Mwinula. Kwa jina la uchifu lazima upate ubatizo.
Mwinula.
Alipata ubatizo la jina la Balele.
Balele.
Balele lina maana Balele kulea watu, aendelee kuwalea watu. Baba jina la Masanja na lile lilikuwa na maana Masanja Charo, yani anakusanya watu.
Kwa maana ya Masanja ni kukusanya watu. Balele aendelee kuwalea alivyokuwa anawalea chifu.
Yani unakusanya unaunganisha. Kwa hiyo unapopata uchifu lazima upate ubatizo upya wa jina la chifu.
Sawa.
Kwa hiyo chifu naye huyo Balele amefariki mwaka 90.
Yeye eneo lake lilikuwa ni wapi? Balele.
Aliendelea hapa hapa.
Hapa hapa. Okay.
Japokuwa baadaye alitoka ng'ambo ya barabara pale akawa anaishi pale, sisi tukaendelea kwenye hiki kiwanja, lakini uchifu wake mambo yote yalibaki hapa hapa. Akitaka kukaa vikao vya machifu lazima aje akalie hapa hapa. Naye mwaka 90 akawa amefariki.
Ndio.
Kwa hiyo tumekaa bila chifu. Mwaka huu ndo tumeteua msimamizi tena wa chifu ambaye yupo ni Masuka.
Ndio.
Watakapokaa ni Ikulu tena ndo watampa naye ubatizo tena sasa.
Huyu Masuka ambaye ndo chifu msimamizi sasa hivi kwa sasa hivi.
Ndio chifu msimamizi.
Wamezingatia nini mpaka kumtunuku cheo hiki hapo?
Huwa wanazingatia, wanaangalia mambo ya kimila.
Mambo ya kimila.
Kama una nani mambo ya nyota. Nyota inang'aa kwa nani?
Kwa hiyo nyota yake
Iking'aa hata kama ni mtoto mdogo, hata kama ananyonya, iking'aa basi unapata, unawekewa tu msimamizi.
Kwa hiyo kama ni mtoto mdogo bado ananyonya, kunakuwa na mtu anakushikia, alafu ukikua ndo anakurudishia kiti chako.
Anakushikia, anachaguliwa mtu mwaminifu.
Sawa. Sasa mama, tunaelekea pia tamasha kubwa la utalii kitaifa ambalo linakuja kufanyika hapa mkoani Simiyu, viwanja vya CCM, na kwa siku tatu, kwa maana ya tarehe 5, 6 na 7.
Ndio. Ndio.
Siku ya 7 ndo linatamatishwa.
Ndio.
Kwa Bariadi ama kwa Simiyu yetu hii, vitu kama hivi vya kitemi, vya kichifu vimesahaulika sana. Watu wamevisahau sana na hawavienzi pia. Kabla ya kutoa wito kwa watu ambao wamekuwa ni wakupuuzia na kutotilia maanani vitu kama hivi, huenda kuna yale madhara ya kudharau vitu kama hivi viliwahi kutokea nyuma, na huenda kuna watu labda wanakusikiliza sasa hivi au wanakutazama sasa hivi na hawajui kwamba kuna ile kupuuzia tu, unapuuzia vitu kama hivi hapa, unapuuzia kwamba kuliwahi kutokea ufalme wa kichifu ama wa kitemi, mtu haichukulii wala haitilii maanani, madhara yake yanakuwaje?
Mtu akichukuliwa
Yaani mtu akipuuzia, asipotilia maanani na akawa ile kwamba hamna kitu, haina maana, madhara yake yanakuwa
kwamba uchifu umepita, umeishia hicho madhara yapo kwenye chifu zetu hizi bado zina nguvu. Madhara yapo, mtu anaweza akapuuza. Kuna wengi wamepuuza, wamepata upofu, lakini wakija kwenye kaburi la mzee, lakini aje akiwa ametambua kwamba amepuuza au amepotea miaka mingi, hana muda tena wa kuja nyumbani.
Ndio. Aje.
Kwa hiyo atapigwa upofu, atajua mwenyewe, akiyaona huko anakuja, lakini akifika eneo hili anaona atachukua na jembe, atapalilia kwa chifu, atafanya nini, ni wazima. Kuna mtoto wa shangazi alishapona, kuna mtoto sijui wa kaka wengi wengi watu
Na wengi inawakuta wa ndani ya familia au hata nje ya familia?
wa ndani ya familia.
Ndani ya familia. Sawa. Sasa wito kwa watu pia ambao wanakuja kwa ajili ya kushuhudia tamasha la utalii mkoani kwetu hapa Simiyu, wito kwamba Unawasi nini ama unawaasa nini kwamba kulikuwa pia na falme ya kichifu ama ya kitemi. Natamani sasa hivi uwaambie kupitia wanaokutazama au wanaokusikiliza kwamba mtakapokuja kwenye shughuli ya utalii pia kuna sehemu mnatakiwa muwe mnazitembelea, sehemu kama hii hapa ya kichifu ama ya kitemi.
Ndio.
Ongea na wananchi.
Mimi kwa kweli tamasha na mimi natamani sana, au tunatamani na sisi kwenye tamasha hilo, na sisi familia hii waione.
Ndio.
Familia hii imesahaulika.
Ndio.
Familia hii imefanya mambo makubwa sana, lakini hatukumbuki hata kwa kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Hata barabara tu kuandikwa mtaa wa Ndaturu. Kulikuwa na barabara pale mjini ilikuwa limeandikwa Ndaturu. Kibao hicho kimepuuzwa, kimetolewa. Tumelilia sana tupate hata barabara kwenye hili eneo lake, maeneo yanayozunguka na penyewe tumepuuzwa, maeneo yetu yanaporwa, hatusikilizwi, hawaoni umuhimu. Kwa hiyo kupitia tamasha hili tunaomba walione hilo, waone na uzito. Na kuna viongozi, inawezekana wananisikia, kuna viongozi hata kwenye chama wanaumia kwa hili jambo.
Na wanajua kabisa kwamba
Wanajua kabisa kwamba hii familia bado haijapata haki zake. Kutokana na mzee mambo aliyoyafanya. Kuna wazee kina mzee Nkenyenge wakiwapata wale wana history nzito sana. Na kwenye tamasha hili tulikuwa tunatamani na mzee Nkenyenge ndo mwenyekiti wa familia hii wa ukoo huu awepo, hata kama ni kuandika history yule tunaweza tukaandika mambo mazito, na kwenye tamasha anaweza kaelezea kitu kizito.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Huyu ni mama yetu tunaongea naye hapa na anazidi kutufahamisha yale ambayo tulikuwa hatujui. Kwa hiyo unayetutizama muda huu hapa kupitia Nyanza TV na unayetusikiliza kupitia Nyanza FM Radio. Sawa mama, kwa kutamatisha, kabla tujaenda kuziona baadhi ya sehemu, na pia mmesema kuna ugeni unakuja.
Wapo wageni wanakuja, madiwani leo wanakuja na maafisa mazingira kuja kuangalia eneo na kupata history.
Afisa mazingira.
Nadhani ni kwa ajili ya maandalizi hayo ya nani.
Lakini kama familia pia hamkuwahi kukaa mkawaza kuliweka kiutalii, yani kama kivutio kwa mkoa wetu huu wa Simiyu, labda kujengea, kuweka kimfumo wa uvutio kwa
Tumeshafanya kuomba, tumeshafika hata ofisi ya mkurugenzi.
Wazungu huyo.
Okay, sawa.
Napendelea zaidi iitwe Ntemi kuliko chief.
Sawa baba Ntemi. Sasa nilitegemea kukutana na Ntemi mwenyewe akiwa amevalia yale mavazi ya kintemi. Sasa au kwa sasa hivi haiko sana kimila kama ilivyokuwa zamani.
Asante mtangazaji. Ni kweli sijawa mtemi halisia mpaka mambo ya kimila yakamilike.
Ya kimila. Ndio. Kwa hiyo yakikamilika tutegemee vitu kama hivyo.
Huyu ni kwa Kiswahili labda tuseme ni uteuzi wa awali. Kwa hiyo kwa uteuzi wa awali
Ndio.
mpaka utangaziwe umma, kwa Kisukuma wanaita wanirwa, ndio unatangazwa, ya baadaye hayo vifaa ya kichifu yanaoshwa, basi hata wenzetu wa serikali unawatangazia, atakuwepo mkuu wa wilaya na kuwepo afisa utamaduni, huwa tunashirikiana kwa engo hiyo.
Okay. Ya unaanza sasa. Na mimi nitakuwepo pia. Sawa. Nimeongea na mama hapo, pia nataka kusikia kutoka kwako kwa upande wako, labda uende ukatufafanulie vizuri. Hili swala ni kubwa sana kwa mkoa wetu wa Simiyu, lakini ukilichukulia kwa udogo pia linaonekana ni dogo, lakini binafsi mimi kwa kutizama linaweza likawa ni jambo kubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Swala la utalii Simiyu hatuna, na kama tayari kulishakwisha kufanyika swala kubwa kama hili la Kintemi hapo nyuma, tayari kwa hapo tayari tuna tukio la kitalii ndani ya mkoa wetu.
Naam. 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 Naam.
Familia kama familia inalichukulia vipi hili swala? Linalichukulia kwa ukubwa kama ninavyoona mimi au bado na wao wanaliona kwa udogo?
Kwanza mtangazaji ni kushukuru, lakini pili ni shukuru serikali kwa kuliona hili na kulitambua na kufanya upendeleo kuja Simiyu.
Ndio. Ndio.
Ni kweli nikiri kwamba sisi tumesahaulika, lakini labda sasa labda ndio mwanzo mzuri, tunashukuru. Ni kweli Watanzania asilimia kubwa na hasa nyinyi kizazi chenu mmekuwa hamjui mambo yetu ya Kitanzania.
Ndio.
Tumechukua zaidi mambo ya magharibi
Ya kizungu.
ya kizungu, sasa tukasahau ya kwetu. Lakini kwa kuliona hili na kupendelewa kuleta Simiyu, basi nafikiri ni fursa pia.
Mm.
Nilishawahi kuhudhuria semina Bujora kwamba hata utalii sasa hivi umebadilika, tukawa tumezoea watu kwenda kuona wanyama porini, lakini sasa hivi wazungu kule wana zoo,
Mm. Haya.
wana wanyama, wana simba, wana twiga.
Wanaona huko huko. Mm.
Sasa wanaokuja wanapendelea zaidi kuona mambo ya utamaduni, tuliishije zamani. Kwa kutambua hili, sijui ni kampuni gani ameleta, nilisikia kwenye redio Nyanza, sababu Nyanza, kwa sababu Nyanza sasa hivi ndio habari ya mjini.
Mm. Kampuni ya utalii Kilimanjaro One. Ndio.
Kilimanjaro nimesikia kwa sababu Nyanza mko juu, hongera, mko juu na wapongeza sana, na mmeanza kuyafukunyua haya ya kwetu kweli, kama lilivyo jina lenu Inyanza kweli, Inyanza yani ni ziwa, na si ndio?
Kilimanjaro One Tour. Asante, asante. Eh. Eh. Ndio.
Kwa hiyo nawapongeza sana hata Nyanza kufika hapa.
Sawa. Sawa. Asante sana Bwana Ntemi, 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 ni Ntemi?
Mtemi Masuka.
Masuka. Sawa, sio mbaya kwa sababu tumesikia kutoka kwa Ntemi mwenyewe, kwa mtoto aliyewahi kuwa Ntemi wa eneo hili hapa. Sio mbaya tukaanza sasa kuzitembelea zile sehemu moja baada ya nyingine kwa ajili ya kukuonyesha wewe unayetutizama ama kwa wewe unayetusikiliza utatusamia, lakini kwa wewe unayetutizama kwa kukuonyesha vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa hapa. Lakini kwa haraka haraka kabla tujaenda kuzunguka, sio mbaya tukafahamu baadhi ya vitu vikubwa ambavyo wewe mwenyewe ukikaa ukiwaza kwamba Ntemi aliwahi kuvifanya kwa wakati ule. Aidha alijenga shule ambayo ipo mpaka leo watu wanaitumia, alijenga hospitali mpaka leo watu wanaitumia, vitu kama hivyo vipo ndani ya mkoa wetu wa Simiyu.
Na kwanza nikushukuru na kabla sijasahau niweke sawa kidogo.
Ndio.
Uliuliza swali kwamba Ndatulu alikuwa mtemi wa ngapi? Kama sikosea alikuwa mtemi wa 24.
Hapa hapa bali hapa hapa Simiyu.
Kabla ya kufikiwa yeye alikuwa wa 20
24.
kwa 23.
Mm.
Mtemi Ndatulu alikuwa wa 24 kama
Ah. Wewe wa 26. Ah, okay, sawa. Ni kuna Balele alipita ndo akawa 25, 26.
na ya
Ehe. Nimetamani kujua vitu vikubwa ambavyo aliwahi kufanya kipindi cha utawala wake.
nirudi kwenye Mtemi Ndatulu.
Mm.
Mtemi Ndatulu kwanza katika watemi wote wa Usukumani ndio alikuwa msomi.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na mtazamo mpana.
Ndio.
Ukiangalia katika temi zote za Usukumani
Mm. Mm.
utagundua bila vificho ndio aliyeleta mapinduzi au mabadiliko ya kujenga shule nyingi,
Ndio. Ndio.
ndio aliyechimba mabwawa mengi, ndio aliyejenga hospitali nyingi.
Kwa haraka haraka shule.
Mfano kwa haraka haraka shule, yeye alikuwa na Somanda Bunamhala, Somanda shule ya msingi ameijenga yeye mwaka 33, Bunamhala, Mhango kachimba bwawa na kwa ajili ya watu kunywesha ng'ombe, Byuna kwa ajili ya maji, na hata hili ya hapa Bariadi ambalo
Somanda shule ya msingi? Okay. Mm. Mm. Na kipindi hicho na hiyo ilikuwa ni kujitolea tu kwa ajili ya wananchi ama
ni ya watu wake, kwa sababu si watu wako lazima watibu, wape elimu na majosho ya kuogesha mifugo.
kwa ajili ya kuosha mifugo? Okay, sawa.
Ni mambo mengi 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 mengi.
Sawa.
Hospitali ya Somanda amejenga, andiko la bwawa hilo la hapa japo lilikuja kutekelezwa miaka ya 70 na, lakini ilikuwa wale wakubwa zaidi yetu wanafahamu ninachokisema. Kwa hiyo alikuwa mtemi wa maendeleo. Kuna Nyakabindi mahakama kwa ajili ya huduma za watu tu, kuna Mhala yani Gabu Mahaha pale.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ni mambo mengi makubwa ameyafanya, japo akumbuke kumbuke.
Sawa. Mm. Inabidi tumkumbuke.
Napenda tu nimalizie mimi. Uliuliza pale kwa dada, wewe ni mtoto wa ngapi?
Eh.
Ulimuuliza mimi ni mtoto wa 7 kwa mama yangu, lakini kwa Mtemi Ndatulu ni mtoto wa 25.
Wewe ni kwa mm. Ah, wewe sio mpaka ukaangalia madaftari.
Yaani hiyo 25 ni una uhakika nayo kabisa.
Kama utapenda na madaftari nitakuonyesha.
Ah, sawa basi.
Na huyu sasa kama alisahau mama yako hapa, basi kama mimi ni wa 25, yeye 24.
Sawa. Ah.
Basi na.
Basi sawa, asante.
Asante, asante.
Bwana, tumesikia na pia natumaini unayenisikiliza pia kuna vitu unajifunza kupitia hiki unachokisikia muda huu hapa. Mkazi wa Simiyu, nafasi ya hapa, fursa pia hii ya hapa. Utalii unawezekana ndani ya mkoa wetu, utalii pia unawezekana ndani ya wilaya yetu ya Bariadi na mkoa wetu wa Simiyu. Tutaenda kuzungukia eneo moja baada ya jingine kwa ajili ya kujionea zile sehemu ambazo Ntemi wa kipindi kile alifanya mambo makubwa sana ndani ya mkoa wetu, aliweza kuishi ama aliweza kufanya ama aliweza kupitia kwa kipindi cha utawala wake.
Kwa majina naitwa Kija John, ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira, na leo kamati hii imeona ni vyema kuja kutembelea kwa Chifu Ndaturu ili kuja kuona maeneo ambayo sasa yawezekana ikawa ni makumbusho au tukatengeneza historia nzuri ya kuweza kuwa tunakumbuka kwamba hapa ilikuwa kwa Chifu Ndaturu. Nilikuwa naomba sasa tuanze kuelekea kuona maeneo ambayo sasa ni muhimu kuyaona na ili tuweze kuwa na uhifadhi wa makumbusho haya.
Asante, karibuni sana.
Asante.
Kwa mtangazaji, hii raundi ya kwanza hii ndio sebule. Hii raundi ya pili ndio vyumba. Sisi wote tumesema tuko 40 tumetengenezewa hapa.
Kwenye hii round.
Hii raundi. Mama zetu walikuwa nakaa wote humu, kila mama na kitanda chake.
Kwa hiyo kulikuwa na vyumba kwenye hii mistari unaona hapa.
Hii ilikuwa imekata tu katikati mara moja. Kwa hiyo na labda nikuchomekee kidogo. Hapa kulikuwa na sefu ya hela.
Kwa hapo kulikuwa na self ya hela.
Hapa kulikuwa sefu. Hapa kulikuwa na kitanda cha bibi mimi nilivyokuwa nimekuta. Hapa kulikuwa na mama,
Alikuwa na wake wangapi?
mimi nimekuta wake wanne wakati nakuwa.
Wake wanne.
Lakini jumla basi tuko watoto wake 10. Sasa humu pote vilikuwa vitanda vya wake zake. Yeye chumba chake hapa
Huku ndani.
hapa ndani. Huu ni mlango kwake, hilo dirisha uliloiona ndio tulikuwa tunatengenezewa humo. Ikifika zamu ya huyu anaingia na kitanda chake.
Anaingia kwa hiyo.
Ikiisha zamu yake anarudi na kitanda chake, ananyanyuka mwingine, anaingia mwingine na kitanda chake.
Ananyanyuka na kitanda chake. Kwa hiyo hii nyumba iliyobaki, hii nyumba iliyobaki au hii imejengwa baada ya yote
Ilikuwa ya maji, ya nyasi.
Sawa.
Ilikuwa ya nyasi round ikaunga hapa. Bafu ilikuwa huko.
Kwa hapa ilikuwa ndo
Bafu
mlango wa kuingilia ulikuwa wapi?
huku. Anaingia huku na
Sasa raundi zilivyokaa hivi ndo walikuwa wanaweka viti kwa ajili ya kukaa kao au
Yeye ana sitting room tu humo kwenye, kwa sababu alikuwa anapendelea nyumba za nyasi.
kwa hata ile raundi ilikuwa na nyasi
Kwa nyumba ya nyasi. Wake zake sasa walikuwa na majiko
ya kujipikia.
ya majumba kubwa. Kwa mfano mimi mama yangu alikuwa kule, mama wa yule dada alikuwa hapa, mama wa huyu alikuwa maeneo haya. Kwa hiyo zimezunguka.
Uchifu upo, kulikuwa na jiko, alikuwa na wapishi maeneo haya.
Wapishi wa chifu. Sawa. Kwa hapa ndo alikuwa ni makazi ya chifu, alikuwa makazi ya chifu pamoja na wake zake aliokuwa anaishi nao.
Na hapa ndio makazi ya
Sasa sijui twende kwenye
Chumba cha kufugia simba.
kumbe na simba eh? Kulikuwa kwa hapo kulikuwa na chumba cha simba.
Sehemu nyingi kulikuwa na, hapa kulikuwa na nyumba
Kwa hiyo eneo kumbe lilikuwa kubwa kabisa. Wageni wa Ntemi.
wa Mtemi ili msingi.
Na yenyewe ilikuwa ni duara, ilikuwa ni round na yenyewe. Ilikuwa tu nyumba kawaida, ile ilikuwa ni ya nyasi.
Ilikuwa nyumba ya kwa ya bati, ilikuwa ya kisasa kabisa. Kwa nyumba ya kisasa kabisa.
Kwa hiyo huku juu kulikuwa na huduma zote, maji. Sasa kuna haja ya kufufua hayo mambo aise. Kwa mfano barabara tuliopandisha nayo kuja huku juu mlimani, mimi naona kama kuna ulazima ama kuna haja ya barabara kutengenezwa, si ndio babangu?
Ilikuwepo sema ilifukuliwa fukuliwa wachimba mawe tu.
Na sasa hivi mipango yenu ni ipi hii nyumba hapa ya wageni kujengwa tena?
Lakini
Maana mimi naamini kama kule chini mkiamua kupaboresha kwa mfumo wa kivutio cha utalii, kutakuwa na haja ya nyumba za kupumzika wageni pia. Na sehemu sahihi pia ni sehemu mojawapo ni kama huku juu tunavyoona. Na nyumba ndio hii tunaona imetitia.
ndio hapa tulipendekeza sisi kama familia kwamba kama tutapata support kutoka serikalini tuweke eneo la makumbusho.
Eneo la makumbusho.
Na kimsingi tulikubaliana na mkurugenzi, alikuja akakagua ni maendeleo ya halmashauri, lakini hatujapata mrejesho, ni muda mrefu.
Majibu. Okay.
Sasa
Kwa hiyo lakini lipo kwenye mkakati, swala ambalo linafanyiwa kazi.
nafikiri inafanywa kazi.
Hii sawa.
Hii ndo Bariadi View.
Bariadi yote unaiona hapa.
Ukiwa huku juu unaona Bariadi nzima.
Unakuwa unaiona yote.
Huku pazuri kuja kukaa kama huku ni pazuri.
Pahala pazuri
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado kihalali kabisa eneo hili linamilikiwa na nani?
linamilikiwa na familia ya Mtemi Ndatulu.
Linamilikiwa bado na familia ya Mtemi Ndatulu mpaka hapo chini mahakamani.
Mahakamani waliomba watu wa mahakama walikuwa wamepata, wanaitumia tu, lakini waliomba na tuliwapimia kama viwanja vitano, lakini ingia mgogoro, basi mkurugenzi hajatoa majibu ya nini kifanyike.
Kwa hiyo mmewakodishia tu au mmewazi? Okay.
Tuliongea na mtendaji wa mahakama mradi wa kujengea mahakama, tukazungumza awali, tukapima, baadaye uliingia mgogoro kupitia kwa mtendaji, basi ukasimama mradi.
Okay, sawa. Hii nyumba ilikuwa na vyumba vingapi?
Hii nyumba ilikuwa na vyumba vitatu, yaani design lesi, lakini familia fulani hivi.
Vyumba vitatu. Okay, sawa. Sawa. Basi ngoja tuendelee kuzunguka kujionea mandhari iliyomilikiwa na Ntemi wa kipindi kile.
Twende tukaone mashine. Yale mawe yale ambao
Pale ambapo ipo pampu ya maji ndio lilikuwa eneo la mifugo ya chifu, ng'ombe, josho.
Josho kule Joshoni.
Ehe. Upande huku wa pili ndio lilikuwa eneo la josho sasa, kunywesha maji na nini, ndio lilikuwa eneo la huku. Hilo eneo sasa ndio ambalo hilo lina mgogoro, ndio tumezulumika sasa hivi. Hilo ndio eneo lake. Na hili hapa hii tulioingia katika hii yadi yote tunaona iliyozungushiwa hii, ndio tulipoingia pale kwa bibi. Kwa bibi ni hapo.
Pale katikati.
Hapo katikati kwenye hiyo nyumba ndio tulipoenda kwenda kumuona hapo. Kwa hiyo hapa ukiwa hapa ilikuwa inamsaidia kuona view ya eneo lote analotawala. Kuna kipindi kile kuna wezi wa ng'ombe walikuwa wakija, basi wakipanda hapa juu ilikuwa inawapa urahisi kuona kwamba kule kuna tatizo gani, kule kuna nani wanaingia na nini, ndio ilikuwa ikiwapa urahisi huo. Na yule tuko tunamsema simba na chui mwanaholo ndio walikuwa wakiishi humu, na mpaka sasa hivi wapo, lakini mpaka kuwaona ni bahati, imekuwa ni bahati.
Mwana.
Wanakuja wanazurura humu, wanarudi huko maporini kwao.
Okay. Sawa.